Mtu wa Mungu nabii, kijana huyu anaumwa figo miaka 13.
Mwaka 13 anaumwa, nimempeleka mpaka India, nimetoa figo yangu moja nimempatia, imefeli tena.
Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina naitwa Oliver Andrew Kitele, natokea Kimara Kona. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mtoto. Ana shida ya figo, huu ni mwaka wa 13. Anafanya dialysis, alianzia Regency, saizi yuko Muhimbili. Chamzungusha makanisa mengi sana nimempeleka. Namshukuru Mungu hata ndipo agiziwa tena kanisa hili hapa, na Mungu akanivisha nguvu ya kulala na kujua kuomba kwamba nipate kibali cha kuja mahali hapa. Na kweli nimefika mahali hapa, ninamshukuru Mungu. Manake mwanangu alikuwa anaanza kusema mpaka kwenye moyo hapo panamuuma. Shukuru Mungu hata alipoombea na nabii amekaa vizuri, namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo labda unaonaje, ni mara yenu ya kwanza, nyinyi ni wageni, unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu, nimefurahi, namshukuru Mungu.
Nilikuja mbavu zilikuwa zinanibana, hata nilipokuwa nimelala pale nilikuwa yani nachoka, lakini nashukuru Mungu baada ya kuombewa najisikia vizuri sasa hivi.
Mtazamaji unaendelea kutufuatilia kupitia HaleluyaTv. Napenda kukaribisha. Kuna kaka yetu hapa atatueleza majina yake ni nani, anatokea wapi. Lakini kaka huyu alifika alikuwa na tatizo, hawezi kutembea, lakini Mungu amemtendea mambo makubwa sana katika ibada ya leo. Labda kaka, unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la spine, TB ya mifupa.
Kwa muda gani?
Zaidi ya takriban mwaka mmoja. Nikaja leo Jumapili ya leo, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniinua.
Na nini kimetokea baada ya maombi? Kama unaweza kuangalia kwenye runinga yako kwamba baada tu ya mtu wa Mungu kunyosha mkono pale, kaka huyu alinyanyuka, alipata nguvu ya ajabu, akanyanyuka na akaanza kutembea.
Name of Jesus of Nazareth. Just walk. Walk in the name of Jesus. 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 Just walk. Just walk. Walk in the name of Jesus. Walk in the name of Jesus. Walk in the name of Jesus. Walk in the name of Jesus.
Jesus.
You can imagine.
Asante. Asante.
You can imagine. How many years? How many years? Miaka mingapi?
Kwa mwaka mmoja kaka huyu hawezi kutembea kabisa.
Kabisa.
Hospitali wamesema ana tatizo la mifupa.
Tatizo la mifupa.
TB ya mifupa.
Hajawahi kutembea kabisa.
Kabisa kwa muda wa mwaka mmoja.
Asante Yesu.
Just give him glory.
Yes. Anatembea mwenyewe. Anatembea.
Labda anaweza kutuelezea nini ambacho alijisikia ndani yake kikapelekea yeye kusimama?
Kwanza nilipata nguvu ghafla. Nikaona kwamba mimi naweza. Basi imani ile ya kusema kwamba mimi naweza, nikajikuta kweli nasimama na Mungu kwanza kunitembeza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na hujaweza kutembea, umesema zaidi ya mwaka mmoja.
Ni mwaka mzima.
Ulikuwa huwezi kutembea kabisa.
Siwezi kutembea. Kukaa kwangu pia ni kwa shida.
Na unajisikiaje sasa tunavyoongea sasa, unajisikiaje baada ya maombi?
Najisikia amani, nashukuru Mungu.
Na miguu yako unaisikiaje? Umepata nguvu? Unajisikiaje? Unaweza kutuelezea baada ya kusimama na kutembea, wewe kama wewe unajisikiaje sasa hivi?
Miguu nilikuwa nasikia ganzi. Kwa hiyo nashukuru Mungu ile ganzi kidogo imepungua, nguvu ya miguu kidogo mimi mwenyewe naiona, kiuno kilikuwa kinakaza kidogo, sasa hivi nakisikia kidogo afadhali.
Na unaweza kuambia nini watu wanaokutazama majumbani, wenye matatizo kama wewe, wenye shida kama wewe, ambao wamelala hawawezi kabisa, unaweza kuambia nini?
Kikubwa tuwe na imani, tuwe na imani, Jaribu kuomba misaada hapa na pale, kama ninavyoonekana mimi kuna televisheni kufika kuna hili kanisa, basi nayo wajaribu kuulizia, huenda akaja Mwenyezi Mungu nayo akawaonesha njia wakaponywa.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kutufuatilia kupitia HaleluyaTv. Hizi ni shuhuda chache kati ya shuhuda nyingi ambazo zimeendelea kutokea katika madhabahu hii ya Omega. Ibada iliyoongozwa na mtu wa Mungu Nabii Ss Rolinga katika ukombozi wa familia. Tunakusihi uliyeko nyumbani, uliyeko kazini, popote pale ulipo, endelea kufuatilia HaleluyaTv kwa shuhuda nyingi na matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katika madhabahu hii. Endelea kuangalia HaleluyaTv na usiache.